Polisi ndo huko ni nyumbani, huko ni nyumbani, saa yoyote tu utaitwa na utakaa tu kipindi kisichojulikana. Kwa hiyo siwezi nikaogopa kwenda nyumbani, huko ndo nyumbani huko. Huko ndo nyumbani. Kwanza wenda tukienda huko Central ndo tutapumzika, tukienda gerezani ndo tutapumzika kuliko huko uraiani, kwa sababu uraiani ni kugumu kuliko gerezani. Gerezani unakula bure, unalala bure, hata wasipokuletea chakula kwa wakati. Yani kwa sababu kula kula kila wakati kuna raha za akili. Mtu yeyote anayekula kila saa kama nguruwe huwa akili yake inakuwa nzito. Kwa mtu anapokuwa gerezani, huko ndo akili inatulia, akili inakuwa nyepesi, kwa sababu gerezani kule ndo naenda kupumzika. Central ndo naenda kupumzika na kupumzisha akili. Yaani huko uraiani kuna mateso kuliko Central. Kwa huko Central ndo nyumbani. Ndo nyumbani. Tutakuja sio muda mrefu. Tutakuja sio muda mrefu. Hata na wewe utakayeni attack, na wewe tu utaenda huko sio muda mrefu.
Mnatuona nyani tu.
Bandari hatarini, wananchi tukilia tusikilizwe. Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani tu.
Ngorongoro ndugu zetu wanahamishwa kwa nguvu. Hii ni kwa sababu ina maana wageni wana thamani kwenye nchi kuliko wenyeji.
Mnatuona nyani tu. Mnatuona nyani tu.
Na kijana mdogo kang'olewa meno na maskari. Hii ni kwa sababu Masai ndugu zetu wamelia kila kilio, lakini hawasikilizwi.
Mnatuona nyani tu. Mnatuona nyani tu.
imefika mahala Tanzania kila anayepinga dhuluma anaitwa mkaidi, anaharibu amani ya nchi, mara mchochezi. Hii ni kwa nini?
Mnatuona nyani tu.
Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuza.
Mnatuona nyani tu.
Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi.
Mnatuona nyani tu.
Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu pamoja na kulalamika viongozi mko kimya.
Mnatuona nyani tu.
Hii ni kwa sababu.
Mnatuona nyani tu.
Kwa mujibu wa katiba, viongozi ni wawakilishi wa wananchi, lakini wananchi tunalia, kero zetu hazisikilizwi. Jamani, ni kwa nini?
Mnatuona nyani tu.
Bidhaa ziko juu, kila kitu kimepanda. Hii ni kwa sababu maisha ni magumu, kodi ziko juu.
Mnatuona nyani tu.
Ni kwa nini?
Mnatuona nyani tu.
Sasa umeme kukatika ni jambo la kawaida. Jamani, kuna nini?
Mnatuona nyani tu.
Kazi zinasimama kwa umeme kukatika, mbona ni hasara?
Mnatuona nyani tu.
Haleluya, haleluya. Leo nimekuja nikosoe kitendo cha jeshi la polisi Mbeya, kitendo cha kumshikilia Sifa Bujune ambaye ameimba wimbo wa kutetea wananchi wa Ngorongoro, wa Bagamoyo na mahali pengine pengi. Kaongelea pia bandari, kwamba yeye maoni yake anavyowatazama viongozi wetu, kwa sababu ule wimbo umekaa kimaoni maoni. Yaani Sifa Bujune kawimba ule wimbo ni maoni yake alivyo. Anasema kwamba mnatuona nyani tu, sisi Wamasai wa Ngorongoro mnatufukuza, mnatuhamisha, ni kwa sababu mnatuona nyani. Hicho ni maoni ya Sifa kwamba hawa viongozi, hii serikali inatuona nyani. Kwa mwananchi ana haki kuweka wazi maoni yake. Mwananchi ana haki kuweka wazi maoni yake. Yaani Sifa Bujune ni mwananchi. Sifa Bujune ni mwananchi. Kaimba huo wimbo ambao nitaweka mwishoni na mwanzoni kakipande kadogo. Kanasema kwamba mnatuona nyani tu, mnatufukuza Ngorongoro, sijui mnauza bandari zetu, umeme kukatika, hilo hamjali, ni kwa sababu mnatuona nyani tu. Na ukijaribu kuangalia ni kwamba ni kweli tatizo la kukatika kwa umeme limekuwa changamoto kubwa. Watu unakuta kwenye mafriji wameweka mle samaki zao sasa zinaharibika, wameweka nyama zao zinaharibika, kazi nyingi zinazotegemea umeme zinaharibika, watu wanapata hasara kwa sababu ya kukatika katika kwa umeme. Kwa hiyo Mtanzania ana haki kuweka wazi maoni yake, iwe hayo maoni ataweka kwenye wimbo au kwenye maneno kama hivi. Mwananchi ana haki. Narudia tena kwamba mimi nakosoa kabisa, napinga kitendo cha jeshi la polisi Mbeya kumkamata au kumshikilia Sifa Bujune ambaye ni mtoto wa Mbarikiwa Mwakipesile, mtoto wa kiroho au mshirika wa kiroho wa Mbarikiwa Mwakipesile.
Ni kwamba hichi kitendo sio utu kabisa, sio utu kabisa. Na huyo Sifa ndugu zake kama kanisa tumejaribu kwenda kumtafutia, kumwekea dhamana, lakini imeshindikana na imekuwa changamoto kubwa sana. Na hawa jamaa jeshi la polisi hawa sio BASATA. BASATA ndo ana haki kukagua wimbo na kuonyesha kwamba maudhui ya wimbo huu hayako sawa, ndipo wakupeleke jeshi la polisi. Lakini inasikitisha sana, na mbaya zaidi ni kwamba pia Hezekia ambaye ndo producer aliyepiga mziki kwenye huo wimbo wa Mnatuona Nyani Tu, producer naye kakamatwa, sasa anashikiliwa na jeshi la polisi. Ni kitendo ambacho ni ukatili wa hali ya juu, ni ukatili wa hali ya juu kweli. Producer anakosa gani kupiga mziki? Producer anakosa gani kupiga mziki kama producer anakamatwa? Na yani inakuwa ni jambo ambalo kabisa sisi kama wananchi, ni kweli mimi ninayeongea ni mtumishi wa Mungu, lakini pia ni mwananchi, nina haki ya kuongea mwingine anapoonewa, nina haki ya kuongea, ni mtumishi wa Mungu, lakini pia ni raia wa Tanzania, ni mwananchi. Yaani kuwa mtumishi wa Mungu hakunitoi kwenye haki ya wananchi, kuwa mtumishi wa Mungu hakunitoi kwenye haki ya uraia wa Tanzania. Kwa hata kama ni mimi mtumishi wa Mungu, bado mwili ninao na roho ninayo, mbinguni naenda, lakini kabla sijaenda mbinguni lazima nitetee hizi rasilimali ili niweze kula na kuishi vizuri ninapotafuta kwenda mbinguni. Kwa hiyo nina haki ya kuongea haya, nina haki ya kutetea. Mimi ni mwananchi, pamoja na kwamba mimi ni mwanadini. Kuwa mwanadini hakunitoi kwenye haki ya kuwa Mtanzania. Mwanadini kama mwanadini basi, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba dini isiingilie siasa. Sasa hawa wanadini sio Watanzania, hawa wanadini siasa haiwahusu, kwa sababu siasa inadili na umeme, siasa inadili na maji, siasa inadili na biashara, mafuta, siasa inadili na mwanadamu aishije, mtu aishije. Siasa inadili na mahitaji ya mtu. Sasa mwanadini huyo yeye mahitaji ya kama utu, maradhi ya utu, mwanadini yeye hayamuhusu. Kama mwanadini hatakiwi kukosoa maji yanapokatika, mwanadini hatakiwi kukosoa umeme unapokatika, mwanadini hatakiwi kukosoa serikali inavyopandisha bei ya mafuta, mwanadini hatakiwi kukosoa taratibu nyingi, kodi kuzidi. Huyo mwanadini je, halipi umeme? Huyo mwanadini je, halipi maji? Huyo mwanadini je, halipi kodi? Kama wanadini tungekuwa hatulipi kodi, hatulipi umeme, sisi tusingekuwa tunakosoa. Lakini kama tunalipa maji, tunalipa umeme, kama mambo ya mwili yanatuhusu, mambo ya nchi yanatuhusu, tunalipa kodi, basi pia tuna haki ya kuongea. Ni wenda wazimu tu anasema dini isiingilie siasa. Lakini kama wanadini tunatumia mambo ambayo wanasiasa wanaleta, tuna haki ya kukosoa asipoyaleta. Kama tunalipa kodi, tunalipa bili, tunalipa mambo mengi, tunalipa mambo mengi, kwa nini tusiwe na haki ya kuongea? Kwa nini tusiwe na haki ya kuongea? Sasa nirudi kwamba kweli serikali hamtendi haki. Jeshi la polisi Mbeya, RCO hautendi haki, RCO hautendi haki kumshikilia producer aliyepiga mziki. Producer yeye anakosa gani? Kwa sababu producer unaweza kuwa tu ofisini, mtu akakujia akasema nipigie mziki, pengine akaenda kuimbia tu hata sehemu nyingine huko, lakini yule ambaye amekamatwa kwa sababu kaenda kuimbia kwingine huko, kaimbia vitu ambavyo vitamuingiza kwenye shida, huyo akikamatwa atasema aliyenipigia mziki ni fulani. Producer akikamatwa inakuwa sio utu, kwa sababu kazi ya producer ni kupiga mziki. Kwanza jeshi la polisi sio BASATA kushughulika na mambo ya nyimbo, mambo ya miziki, kujua maudhui gani yako humo ndani na kuchukua hatua nyinyi wenyewe. Sio haki hiyo, sio haki, kwa sababu polisi sio BASATA, sio BASATA. Ni kwa sababu tu Waafrika, wa Tanzania, askari tumekosa uzalendo, yani hatupiganii wananchi, tunapigania serikali. Mnasema kwamba huo wimbo Unachafua, unaleta uvunjifu wa amani, unachochea nini? Unachochea si watu kuanza kushtuka. Huo wimbo ni una uchochezi ndani, lakini ukiangalia, mbona wimbo hauna tatizo kabisa? Mbona wimbo hauna tatizo? Wimbo hauna shida, kwa sababu ule wimbo mwimbaji ameuimba kimaoni maoni, yani maoni yake, kwa sababu anapokuwa akitazama video za Ngorongoro, akina Tundu Lissu walipoenda Ngorongoro, walivyokatazwa kwenda kutazama, kwenda kuangalia Ngorongoro walivyokatazwa. Lakini ukiangalia video zingine zinaonyesha Wamasai wanalalamika Wamasai zile. Ukiangalia na ukaangalia video za Bagamoyo, watu wamebomolewa nyumba zao wanalia. Ukiangalia video zile za Mwanza, watu wanalia, wengine wameng'olewa meno kule Ngorongoro na sehemu nyingine nyingi ambazo ukiangalia tu wananchi wanatakiwa kutoka, ukiangalia inasikitisha sana. Sasa yeye kama Mtanzania huyo Sifa Bujune kaamua kutoa wimbo ambao ni maoni yake. Yeye Sifa Bujune ni mwananchi, ana haki kutoa maoni. Mbona katiba zenu zinasema mwananchi ana uhuru kutoa maoni? Na uhuru wa mwananchi huna, kwa nini mmewekea mipaka ambayo mpaka imekuwa vigumu? Imekuwa vigumu. Nasema mwananchi ana uhuru kutoa maoni pale atakapoona serikali haitendi haki kwa wananchi. Lakini kwa nini mwananchi katoa maoni yake, kaweka maoni kwa njia ya wimbo, mnasema anachochea, ni mchochezi? Yaani mtu akiimba wimbo, mwananchi akiimba wimbo, mnasema ni mchochezi. Watumishi wa Mungu tukitetea mtu aliyefungwa, mnasema ni mchochezi. Kama hivi nikiongea mnasema ni mchochezi. Ni kwa sababu tu jeshi la polisi Tanzania hampiganii wananchi, mnapigania serikali, ambapo kwa mujibu wa katiba yenu inasema kwamba serikali imewekwa na wananchi kwa kusudi la kutumikia wananchi. Yaani serikali nzima kuanzia balozi wa mtaa mpaka rais mpaka usalama wa taifa mpaka kule juu kabisa, serikali nzima kuanzia balozi mpaka rais inajipambanua kwamba wao wako kwa ajili ya kutetea, ni wawakilishi wa wananchi, ni watetezi wa wananchi, ni viongozi, si watawala wa wananchi. Kwa sababu kuna tofauti kubwa kati ya kiongozi na mtawala. Hiki kinachoendelea Tanzania sasa sio uongozi, ni utawala. Utawala ni ile hali ya kuikalia akili ya mtu, kuifanya akili ya mtu isiwe na uhuru kufanya chochote. Kuwa mtawala ni kukalia uhuru wa mtu, uhuru wa mtu asiwe huru kuongea, kukosoa anapoona serikali haitendi haki, kwa sababu serikali kwa mujibu wa katiba, serikali ni watumishi wa wananchi. Sasa mtumishi lazima akosolewe. Polisi ni mtumishi, polisi anajiita kwamba ni usalama wa raia na mali zake. Sasa kama raia akiongea, mnamshikilia na jeshi la polisi. Raia akitetea uonevu, raia akitetea kuonewa kwa wananchi wa Ngorongoro, mnamkamata tena raia. Ngorongoro anaonewa tena, jeshi la polisi ambalo ni usalama wa raia na mali zake, jeshi tena ndo linawakamata raia na kuwashikilia. Kweli mtu wa Mungu, niseme tu kweli kwamba jeshi la polisi hamtendi haki. Sisi ni wanadamu, tuangalie, tujali utu. Hala sio Mbeya Andrew Kantimbo. Sisi tunapita hapa chini, sisi ni wapitaji kwenye nafasi zozote tunapita, na jitahidi, utakumbukwa kwa mabaya tu. Kweli utakumbukwa kwa mabaya tu kwamba Halasio Mbeya Andrew Kantimbo alikuwa katili kipindi chake, alikuwa ajali watu, alikuwa anafunga funga watu, alikuwa na roho mbaya kuliko wenzie wote, kwa sababu Halasio Mbeya ndo anasifika kwa kuwa na roho mbaya, kutokuwa msikivu. Hata kipindi cha kina Mwabukusi, kesi ya Mwabukusi, walijaribu kuongea wale mawakili wakasema wengine wote wa vyeo vya juu hawana shida, lakini Halasio ndo mwenye shida. Unakuja kuona yeyote mwenye haki anayetetea haki hapa Mbeya na Tanzania Anakuja kukutana na kiumbe anaitwa Andrew Kantimbo ambaye ndo RCO wa hapa Mbeya. Anasifika kwa sifa ambayo anasema wengine wote ni wema, lakini huyu ndo kikwazo. Wananchi tunalia, tunahangaika, tunateseka, haki haitendeki kwa wananchi. Hivi jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kuhakikisha usalama tu wa usalama wa serikali, au jeshi la polisi ni usalama wa raia na mali zao? Na rais unajiita mtumishi wa wananchi. Kweli ungekuwa mtumishi wa wananchi ungekuwa mkali hivyo? Kama mtumishi wa wananchi, unapokuwa kwenye kampeni mnasemaga nipeni kula nikawatumikie. Kama kweli tunawapa kula ili muende mkatutumikie, kwa nini msiwatumikie watu wa Bagamoyo wanalia? Kwa nini msiwatumikie kwanza watu wa Ngorongoro wanalia, wa Masai? Wale wa Masai nao ni watu, akina Mwabukusi, akina Mbarikiwa Kipesile analalamika kila siku kwamba aliyeua mwanangu anaitwa Saidi Hussein Masol, ambaye ndo alikuwa usalama wa taifa, ambaye sasa amemhamisha kwenye hicho kitengo na kumpeleka kuwa balozi. Analalamika, lakini mnajifanya mmeziba masikio. Kubwa kuliko ni kwamba mnaamua kumgeuzia kesi, na yeye ndo mnamshikilia na jeshi la polisi, mnampa mikesi hapa na pale. Mtu wa Mungu, niseme tu, sisi zote tunapita, tunapita. Kweli producer anakosa gani kutengeneza mziki? Hezekia anakosa gani? Producer Hezekia akatengeneza tu mziki, mtu kaimba wimbo, kaonyesha maoni yake kwa serikali, ili serikali jaribu kuangalia hayo maoni kwamba je, mnatutazama ni kama nyani tu, tunapiga kelele, tunalia, lakini ninyi mnatuona kama nyani. Ni maoni. Hata hii klipu ni maoni. Haya maoni, tuna haki kutoa maoni. Yaani kama kutoa maoni itakuwa ni changamoto kwa hii serikali ya awamu ya sita, basi hii serikali ni ya kidikteta. Kama mtu tu kuimba wimbo ni tatizo, basi serikali ni ya kidikteta. Yaani mtu tu kaimba wimbo kuweka maoni yake wazi pale, tayari ni tatizo, tayari ni shida. Hii serikali basi ni udikteta, ni ya kidikteta hii. Ni ya kidikteta kwa sababu serikali ya demokrasia watu wanakuwa na uhuru kutoa maoni, kuyaweka maoni yao kwenye nyimbo, kuyaweka maoni yao kwenye maneno kama hivi, na hawakamatwi kamatwi. Serikali za kidikteta ndizo ambazo mtu akiongea kama hivi tayari anakuwa matatani. Mtu akiimba tu wimbo wa kuonyesha maoni yake tayari anakuwa matatani, kwa sababu hizo ni serikali za kidikteta. Mlisema kwamba Magufuli ni dikteta, lakini hii serikali kwa namna inavyoendesha tu mambo, kwa kamata akina Sifa Bujune, kuwashikilia. Leo ni siku ya pili wanakamatwa na Hezekia huyo producer naye amekamatwa, ambayo serikali hamtendi haki kumkamata hadi producer. Kuna jambo gani mnalitafuta? Kweli producer kupiga mziki anachochea, ni mchochezi kwa namna gani kupiga mziki? Kweli hii dunia inasikitisha. Tanzania tunakwenda wapi? Jeshi la polisi Tanzania tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Lakini niseme nikiwa namaliza kwamba nakosoa vikali kabisa, napinga vikali kabisa kitendo cha jeshi la polisi ambao sio BASATA kushughulika na mambo ya nyimbo, mambo ya muziki. Polisi sio BASATA. Aidha polisi wangetoa taarifa BASATA, au BASATA ndo wafanye uchunguzi, waonyeshe huo wimbo, je, maudhui yake yana madhara kiasi gani, ndipo jeshi la polisi lichukue hatua. Lakini hatua hizi zinazochukuliwa kienyeji hizi sio utu, sio haki kama taifa. Mtu wa Mungu, mbona jeshi la polisi limekuwa likiendeshwa kimagendo sana? Mambo mengi yanayoendelea katika jeshi la polisi yamekuwa yakiendeshwa kimagendo magendo, kienyeji yenyeji tu, bila kufuata katiba, bila kufuata sheria, bila kufuata utu pia na haki. Mtu wa Mungu, niseme tu, unapokuwa kwenye kitengo chochote, jitambue ya kwamba hata wewe una mwisho. Una mwisho. RCO, OCD, rais, una mwisho tu. Usalama wa taifa ndio una mwisho.
Hakuna kiumbe asiyekuwa na mwisho. Kuwafunga wenzio, kuwatesa wenzio sio utu. Hivi utakumbukwa kwa sababu ulitesa sana watu? Mbona watakukumbuka? Kwa hivyo ni sifa mbaya, ni sifa mbaya. Hebu nimalize kwa kusoma tu hapa, nimalize kwa kusoma kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 na ule mstari wa 36. Biblia inasema kwamba wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani, walikatwa kwa misumeno. Anasema wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani, walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika mapango na katika mashimo ya nchi, na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakupokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Niseme tu kwamba kwa mtu yeyote unayetetea utu, unayetetea haki, unayetetea uonevu, usiogope kwenda gerezani, kwa sababu Waafrika wote, Watanzania wote bado tuko gerezani tu. Haya sio maisha. Maisha tunayoishi Tanzania, maisha tunayoishi Afrika sio maisha. Kwa Waafrika wote tuko gerezani. Marais wetu na viongozi wetu ni manyampala tu. Kwa hiyo usiogope kwenda gerezani kimwili, usiogope. Pigania haki, tutetee utu. Mwingine anapoonewa tuongee, mwingine anapoonewa tutetee. Huo ndo utu. Hata tukienda magerezani, iliandikwa heri wafu wafao katika Bwana, kwa sababu kufa katika Bwana ni kufa ukitetea utu, ukitetea mwingine anapoonewa. Hiyo ndo imani, hiyo ndo Ukristo alioleta Mungu, alioleta Yesu. Huo ndo Ukristo wa kweli utakao kupeleka mbinguni. Lakini nje na hapo, mtu wa Mungu, niseme tu, wote tuna mwisho, wote tutapita. Usimuone mwingine kwa sababu hana sauti, hana wa kumtetea. Tenda tu haki, sisi wote ni wapitaji. Na mimi hata nikikamatwa, na mimi nikishikiliwa na jeshi la polisi, haina shida. Gerezani ndo nyumbani huko. Huko ndo nyumbani, Central ndo nyumbani, na Waafrika wote Central ndo nyumbani. Yani wewe usijipongeze kwa sababu una kacheo kokote. Ujue tu na wewe mambo yote, mambo yatageuka wakati wote. Utajikuta na wewe tu uko Central, mambo yanageukaga. Central ndo nyumbani. Kwa sheria hizi tulizonazo Afrika, tulizonazo Tanzania, tulizonazo watu weusi, yani gerezani Central mahabusu, huko ni nyumbani. Uwe RCO, uwe OCD, uwe rais, uwe nani, ujue tu hizi sheria zinageuka. Yani polisi ndo huko ni nyumbani, huko ni nyumbani. Saa yoyote tu utaitwa na utakaa tu kipindi kisichojulikana. Kwa hiyo siwezi nikaogopa kwenda nyumbani, huko ndo nyumbani huko. Huko ndo nyumbani. Kwanza wenda tukienda huko Central ndo tutapumzika, tukienda gerezani ndo tutapumzika kuliko huko uraiani, kwa sababu uraiani ni kugumu kuliko gerezani. Gerezani unakula bure, unalala bure, hata wasipokuletea chakula kwa wakati. Yani kwa sababu kula kula kila wakati kuna raha za akili. Mtu yeyote anayekula kila saa kama nguruwe huwa akili yake inakuwa nzito. Kwa mtu anapokuwa gerezani, huko ndo akili inatulia, akili inakuwa nyepesi, kwa sababu gerezani kule ndo naenda kupumzika. Central ndo naenda kupumzika na kupumzisha akili. Yaani huko uraiani kuna mateso kuliko Central. Kwa huko Central ndo nyumbani. Ndo nyumbani. Tutakuja sio muda mrefu. Tutakuja sio muda mrefu. Hata na wewe utakayeni attack, na wewe tu utaenda huko sio muda mrefu. Nikutakie tu wakati mwema na neema ya Mungu ikufunike. Amen.